Mimi naitwa Hamisi Abdul Hazu na tuko na mtu mzima Aslay Zihaka leo kwenye kiti, au vipi? Inakuwaje mwanangu?
Da fresh mzee, niambie.
Karibu sana Arusha babu.
Nyumbani hapa.
Ulikuwa uko kwenye bonge moja la show, kulikuwa na vibe nene sana pia kwa watu wa Arusha ndani ya Club D. Kwanza mtuzungumzie show venye ambavyo watu wamekupokea, alafu nini ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na show?
Sinaga wasiwasi nikiwa Arusha kwa sababu Arusha ni nyumbani. Ni sehemu ambayo wamenilea, wamenipokea vizuri, wamenifanyia kila kitu ambacho kizuri.
Yeah.
Arusha inasifika kwa uhuni, lakini Aslay ndo mtu wa kwanza anafanya show Arusha, watu wana mikono wanafanya hivi.
Nice.
Kwa hiyo naweza kusema nimfanya show nyumbani, nawapenda sana watu wa Arusha, nimefurahi kwa mapokezi yao. Na naamini hii sio mwanzo tu, bali ni kila siku nakuaga hivi. Nawapenda sana.
Yeah.
Nipe ulio sasa, kwa nini mkono mkono kama ya mtoto usiukate?
Ila unamjua Aslay, unamjua wewe mwenyewe, unanijua Aslay nani. Nikiingia studio sifanyi kitu kibaya, siwezi kukubali kwanza kitu kibaya. Kwa mashabiki zangu mimi nawapenda tu, sitaki kuambia mengi wangu.
Chambuso amekuwa ni mtu ambaye uko naye kitambo sana tokea naanza mara ya kwanza naambiwa na Mkubwa Fella, bwana kuna mtu anaitwa Chambuso, alafu Chambuso huyu huyu akawa anawasimamia kama kipindi kile mkiwa mkubwa na naye mpaka sasa hivi jamaa amekuwa ni mtu ambaye anakusimamia till now. Unaweza kumzungumzaje Chambuso kwanza?
The best because nimeishi naye miaka mingi, siishi kama meneja yangu, tunaishi kama ndugu. Tumefanya mengi. Yaani kama ningekuwa naua mimi na yeye akaua, yani si unajua.
Yes, sure.
Kwa naweza kusema namheshimu, nampenda, namkubali katika maisha yangu. Huenda Mwenyezi Mungu anasema huyu binadamu ndio utakuwa naye maisha yako. Kwa hiyo namheshimu na nampenda.
Yes, sure. Kuna alert ambayo ilikuwa inasemekana kwamba kuna management ambayo umesaini.
Tumeongeza nguvu, sio kusaini.
Okay. Ambao ni nani?
Tupo kwenye King Empire, lakini tumeongeza nguvu kwa sababu mimi niko na Chambuso. Chambuso hawezi kuwa na Aslay peke yake. Chambuso anataka kuwa na wasanii wengine. Chambuso anatakiwa asimamie Usama na Podo. Kwa hiyo hawezi kusema Chambuso peke yake anabeba mizigo yote. Ndio maana akasema tunaongeza nguvu mradi hata yeye mwenyewe siku hataki wanaume, anajua kuna watu wanamsaidia. Kwa hiyo tumeongeza nguvu.
Moja kati ya kitu ambacho watu wanakitamani kukiona kwa Aslay siku moja, kwa sababu umetoboa international bila collab ya kimataifa. Una plani yoyote ya collab ya kimataifa soon?
Unajua mimi nataka nitoboe mpaka mbinguni, sio international, unajua. Lakini Mungu atujalie, sisi hatuna maneno mengi ya kuongea, ila tuna vitendo vingi vya kufanya.
Bila collab au?
Mwenyezi Mungu kila kitu atawezesha. Tuombe dua kwa kuwa bado tuko hai na Mwenyezi Mungu atujalia sauti na tukatujalia akili ya kuandika kila kitu kipya. Basi kuna vitu vikubwa sana vinakuja kwenye mwaka.
So kuna ambazo tayari za kimataifa umesharekodi?
Ataongea Chambuso utamsikia.
Kwenye plani zako nani ambao unamfikiria sana hapa labda duniani, kwa sababu umesema tutaenda mpaka hera pia kwa kukiki, lakini kwa upande wa hapa wasanii wengi ambao unawajua wewe Aslay tokea unafuatilia tokea mdogo, nani ambao unamtamani sana ungefanya naye collab ungekuwa umemaliza?
Wasanii wapo wengi sana watamani kufanya nao collab. Ila kwa sasa hivi bado uongo zama. Sijaona mtu wa kumtamani sifanye naye collab tu ananitisha, yani anamfikiria. Niliowatamani mimi wote washakufa. Mariam Rajab, Baka Mushe, Maalim Gurumo, tayari wote washakufa, ndio watu ambao kwa.
Unamtamani
Ila kuna mtu nampenda sana, nasema sijui lini nitafanya naye collab, lakini mwenzangu yeye yuko mkubwa zaidi ya mimi, anaitwa Hussein Jumbe.
Hussein Jumbe. So sweet yule mzee wetu.
Yeah.
Kwa nini unasema kwamba yuko
Ako zikanitangulia na kuna vitu kashavifanya vikubwa ambavyo mimi sijai kuvifanya. Naweza nikasema yeye ndo labda role model wa wengi sana mpaka kwenye muziki huo. Sababu role model wake yeye, mimi ndo role model wangu. Mimi nampenda sana Hussein Jumbe.
sasa hivi kwenye sanaa ya kibongo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea, mara wanasema issue za kiki na vitu kama hivyo. Nini ambacho kipendi kwenye trend ya muziki wa bongo?
Mimi kwanza mkweli, nikifanya kitu ujue kinakuwa cha kweli. Hata kama kitapotea lakini kishakuwa cha kweli. Iko chongea mimi, yani kitu ambacho sipendi kwenye sanaa ya bongo ni kama kumtisha mtu yani. Bana niko studio nikitoa hii kitu hii, watoto mtakimbia. Afuja kutoa na kwa uongo. Mimi sipendi vile.
Ilikuwa kama upepo fulani hivi ambao umepita tu mwepesi au vipi eh?
Yeah, sure.
Ukijaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, Instagram sasa hivi imekuwa ni moja kati ya mtandao ambao watu wana link up na mashabiki wao, right? Wewe ni moja kati ya watu ambao wana followers wengi sana. 2 million, right?
One so, yani 1,700,000.
1 point inakimbilia milioni 2 hiyo. So almost uko pale.
Yeah.
Ukiangalia kwenye comment zako ambazo watu wanapita kwenye akaunti yako, ni comment gani ambazo huwa zinakukata sana ukiziangalia?
Nataka niwaambie watu wanao comment kwenye akaunti yangu, uongo za mimi sifunguagi comment.
Kabisa.
Sifunguagi comment, unajua? Sababu comment inampa mtu moyo na inamkatisha mtu tamaa. Sipendagi kufungua.
Okay.
Kwa hiyo mtu ananitukana, sio anifanyeni.
Wewe uangalie. DM unajua unakutana na message nyingi sana za toto za kike au vipi eh? Nimeona pia kama una window sana na watoto wa kike, kitu ambacho ni poa, watu wana love na wewe sana. Lakini tukizungumzia Instagram kwenye ile DM yako account, unashindaje vile vishawishi?
Hizo zingine siri zangu mzee. Alafu kama hamna cha ajabu ni DM. Azidi pungue ni kazi tu.
Nini ambacho unatamani kuambia ASLAY?
Yeah. Sina kipya zaidi ya kusema nawapenda. Hamjawahi kuniangusha. Mmenionyesha vitu vingi sana vikubwa. Mpaka nasimama ASLAY na kwa ASLAY. Sijawahi kutegemea wala kuwaza. Kwa hiyo nawapenda sana. Na mimi nawaahidi sitowaangusha. Ni hayo tu, nawapenda sana. Yo, it's your boy ASLAY hapa from TMK Dar es Salaam, au sio Tanzania. Eh bwana, niko na DJ Hazuu, au sio bana? Tu ndo kila kitu, au sio bana, kila everything DJ Hazuu, usibanduke hapo, nawapenda sana mashabiki zangu.
Kwanza Promo. Sapoti nyumbani.
Sapoti nyumbani.